Kwa majina yangu naitwa Salome. Hapa ni mtaa wangu na pia nafanyia kazi hapa. Tulichokuwa tunaomba serikali, maana wananchi wengi wameshatoa maoni yao. Tunachoomba serikali itutendee haki, kwa sababu hawa viongozi ndio wamekuwa wanatutuliza, tunazidi kuwa na amani. Hatujafanya vurugu yoyote, hatujamfanyia fujo yoyote, kwa sababu tunaisikiliza serikali kuanzia alivyoanza kutusumbua maji, tunashindwa kupita, tunashindwa kufanya kazi, tukawa tumevumilia kwa sababu ya kusikiliza serikali inatusaidiaje. Kwa sasa serikali isipofika mwisho kutusaidia, wasitulaumu sisi wananchi kwa tutakachokifanya, kwa sababu tutafika mwisho tutachoka, kwa sababu kila siku serikali wanakuja, kuna viongozi, lakini kila siku fujo ni zile zile, tunashindwa kuabudu, akiamua anafungulia maji hivyo. Kwa hiyo tukiona serikali imeshindwa, tutakavyoita mkutano na ataondoka, kwa sababu ni kwamba tunavumilia kusikia kwamba acheni, acheni serikali tunafanya, acheni tunafanya, lakini tutakapofika mwisho tutachukua na sisi maamuzi kama wananchi.
Mimi sijawahi kusikia usumbufu wowote. Ni mtu binafsi mwenye chuki binafsi ambaye tukosea habari ya Injili. Ndio kwa kweli nafikiri ndio inamkera yeye kama yeye. Lakini sisi tunabarikiwa na huduma hii kwa sababu gani? Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa ni mzima ukaugua ghafla. Ukaenda kwa daktari akwambia, oh, haisee, ugonjwa wako hauonekani. Nenda kwa daktari ambaye apige makofi. Na ukaja ukaingia huko ukapata huduma yako ukawa mzima. Pani mtu tuna pesa zake anaamua kuziunguza. Anapea ndugu yake ambaye yuko serikalini. Sijui kama ana mazindiko huko kwake, sielewi kama na misuguli, sielewi kama inaposikia hiyo habari ya Injili basi nafikiri inamkera pamoja na misuguli yake. Serikali yaangalie sana hili jambo kuhusu huduma hii, kwa nini inapigwa vita? Kuna sababu gani? Kuna nini? Waangalie kwa macho ya mengine.
Majina naitwa Mary Mshana. Kwa kweli tumechoka hizi hekaheka za huyu jirani hapa karibu na kanisa. Jamani, anatutesa sana. Kuna siku nimeingia hapa kanisani, mtoto akalia anataka kujisaidia nipeke aje. Nimepitia hii kona hapa naenda uani. Mtoto ameinama hapa, mimi nimesimama namsubiri, jiwe likarusha katikati hapa. Jiwe. Mara kidogo naona maji. Naangalia mvua hii, mvua tena. Kuangalia sio mvua. Lakini nikaja tu nikamchukua mtoto wangu nikaingia kanisani. Tukaendelea na ibada na tukamaliza. Sasa kila siku heka heka. Siku moja tuko kwenye maombi hapa, pilipili inawashwa. Nimekohoa kweli mpaka nidondoka hapo, chafya nyingi hapo chini. Tumekaa tunapiga maombi, mara jiwe pu. Sasa yote ya nini? Sasa tumeenda jamani, tunaomba Mama Samia atusaidie kwa hili jambo. Mama Samia atuangalie. Ni mama ambaye yani atusaidie tu jamani, tumechoka. Huyu mchungaji wetu anamtesa. Kweli unamshika mchungaji unampiga makofi? Kweli? Sina mzee mmoja hapa simjui na ana kitambi hapa alimpiga makofi. Anamshika kweli mchungaji unampiga makofi. Na mchungaji akaendelea tu na maombi na maombi, anaangalia tu yale makofi hata, lakini ingekuwa mimi singekubali. Yaani tunaomba mtusaidie kwa hili jamani, tumechoka. Yaani ni vigogo ambao wanajiona wenyewe wana hela, sisi maskini wanatukandamiza. Sio kwa hivi.
Inaelezwa kwamba mnapiga kelele, yani maombi yenu yamekuwa kelele mtaa huu.
Hakuna kelele yoyote. Hamna tale masahani yale pa yale angekuwepo ungesema yale ni kelele. Hamna yale masahani ni nani tu speaker tu hapo, yani ndo wanaona ni kelele. Hakuna kelele yoyote. Tena mimi yani ningeomba hata yani wanaposema ni kelele, yani hata mchungaji amie pale kwangu mimi ningefurahi kila siku apige maombi pale. Jamani naongea kwa uchungu, nimechoka. Yani acheni tu jamani. Niacheni huyu mama jamani, huyu mama. Mungu wangu. Wewe mama Mungu yani wewe mama Mungu akuangalie sana. Yaani ninavyoona ile maji yanawekwa kwenye mpira, yakiwekwa kwenye mpira naona wanaweka wanarusha hivi, wanafanya hivi kama nyunyuzia bustani. Alafu mawe huko ndo anarushwa. Mkianza tu maombi pu mawe.
Kwa hiyo maji wanajaza ndani ya kanisa huko.
Si wana mabomba? Sasa ndo wanarusha.
Kwamba ili mkiingia kwenye viti mkute vimeloa.
Ni shida. Ni shida kaka yangu, tunaomba mtuangalie
Na hivyo kanisa lenyewe la mabati, kwa hiyo ndani baridi inakuwa ya kufa.
Kaka yangu tunaomba mtusaidie tu kwa hilo. Naomba yani naomba Mama Samia aliangalie hili jamani. Naongea kwa uchungu mimi mdada ambaye napenda maombi, yani kweli wanatufanyia kwa hili ili tukate tamaa. Kweli? Hatujazira. Hatujazira ni mpaka tumwachie Mungu, Mungu afanye kazi yake. Yani hatujazira hata. Kama ni kelele, kama kanisa lina kelele, wamesema vile vyombo vina kelele. Walibeba vile vyombo, walikuja na askari wao hapa, sijui wamepeana chochote huko, wakabeba vyombo, wakapeleka. Tukaendelea na maombi tukiwa kwa makofi tu. Lakini makofi tena akaleta shida, mawe. Sasa ni kelele za aje sasa hapo? Maana wamebeba vyombo hawajaridhika tena, mawe yanarushwa. Ni kelele gani sasa kakaangu? Hakuna kelele yoyote kakaangu, ni mtu hataki kanisa. Na hataki, yani hamtaki mchungaji aendelee hapa. Sasa sijui hatuelewi.
Alafu kama juzi mkutano ulikuwepo, vibali vyote vipo vya mziki na mkutano kufanyika. Huyo mama tuko hapa ndo tumeanza hivi. Akaja maaskari hapo hivyo wakashika vyombo wakachukua, alafu walikuwa wachukui kwa ustaarabu, wanavuta zile waya, wanarusha maspika kwenye gari, wakaondoka navo, wakamshika mchungaji wetu hapa hivyo wakaondoka naye. Mchungaji akalala kituoni akarudi, Mungu akasaidia akarudi. Amerudi bado sisi tunapiga tu mikono hivi makofi, anatuwashia pilipili hapo, anaturusha mawe. Hata siku ya mwisho amerusha mawe hapa hivi kanisani. Sasa mimi sijui anachotaka ni nini. Kiwasha ile pilipili, ile moshi unakuja huku. Na mimi ninavyojua haiwakeri, inatukera sisi. Tunakoa hapa. Yaani mimi nilikoa hadi nusu nikalazwa hospitali tu. Mungu ndiye alisaidia.
Kwa hiyo sasa ilikuwaje? Mkaamua kuahirisha ibada au ikabidi mkaizime kwanza hiyo pilipili?
Hapana, sisi tuliendelea na ibada. Hatuwezi kuacha ibada kwa ajili yake.
Mi kinachonishangaza hasa, mabaa yamefunguliwa ni mengi na wanafungulia miziki haswa ya kidunia. Sasa kinachonishangaza, si tunakaa tunamwimbia Mungu na watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, na shangaa yeye tu ndo anayejisikia anasema anasikia kelele. Kama ni kelele, kwanza si hatupigi kelele, tunamwimbia Mungu. Cha kwanza hicho, kwa Mungu hakuna kelele, hicho ni cha pili.
Kwa Mungu hamnaga kelele.
Na kingine tunachomuomba, kama yeye anaona anapigiwa kelele, basi angeuza nyumba aende akamie sehemu nyingine, ili tupo tayari.
Mko tayari kama kanisa kulinunua hiyo nyumba?
Sisi tungeomba tu serikali tuangalie, ili sababu tupewe uhuru wa kuabudu, sababu sisi wenyewe ni wananchi wa Tanzania, uhuru upo kila mahali. Tungeomba tu serikali itusaidie, ituangalie.
Zakayo Kaaya, mwenyekiti wa kitongoji cha Mraiweni, kijiji cha Nguruma, kata ya Keri, wilaya ya Meru. Mimi ni mzaliwa wa hapa na ninavyoelewa mambo ya hili swala la hili kanisa wamenunua kiwanja na anayelalamika kwa ajili ya kelele Solomoni pia na yeye ni mnunuzi. Na mara ya mwisho hapo, mara ya kwanza mkutano wa kijiji ulikaa, mkutano wa kitongoji, wananchi niliitisha mkutano kama mwenyekiti wa kitongoji, kamkaribisha mwenyekiti wetu wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji akaja hapa pia tukakaribisha na wachungaji. Wachungaji walifika, na baada ya kufika pale mwenyekiti wa kitongoji ilifungua mkutano na kumkaribisha mwenyekiti wetu wa kijiji Gabriel Milakoi Kaaya. Na baada ya hapo mimi kama mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji alifungua akasema kanisa liendelee. Na pia baada ya hapo tuliandika mitasari kwa mkuu wa mkoa wa DC kijijini, mitasari ilitembea ilipita kote na kwa mkuu wa mkoa. Na baada ya hapo na mitasari mingine nikawapa kanisa. Na baada ya hapo mwenyekiti tuliamua kanisa liendelee, mwenyekiti wa kijiji aliamua kanisa liendelee. Na baada ya hapo migogoro ikaendelea na watu wa mazingira waliendelea tena kuja hapa baada ya yule bwana kuleta watu wa mazingira, watu wa mazingira wakaja wakarekebisha zile spika zikawekwa kwenye hali kutokutoa sauti ya kiasi. Basi baada ya hapo kanisa limeendelea kidogo. Baada ya hapo kuna siku ambayo niko mjini, mchungaji alinipigia simu akaniambia wanamrushia Solomoni na mke wake wanamrushia maji kule kanisani. Bahati mbaya nilisikuwepo, nikamuita balozi wa kwangu pale Dickson Kundaeli, alifika hapa kanisani akakuta kweli maji yanarushwa kwa kanisani. Basi baada ya hapo nilimkuta Solomoni kwa kinywa changu mimi mwenyewe hapo chini, nikamwambia kwa nini madharau yanaendelea bado tena kufuatilia kanisa. Sasa yeye ni mnunuzi na kanisa ni wanunuzi, nikamwambia mmoja inatakiwa, Biblia inasema mmoja ashuke. Lakini sasa yeye kama kutokushindana na kanisa inatakiwa ashuke, maana kanisa kushindana nalo kanisa ni Mungu. Basi Solomoni nilimwambia, akasema yeye baada ya hapo ataita kijana, kuna kijana wake kiwanja kilichoko na kanisa na yeye ataita ajenge msikiti pale. Basi nikamwambia, akasema na nyie mnakubali kanisa likae karibu na nyie na msikiti? Nikamwambia hatuna shida, maana kanisa linasaidia vijana wetu kubadilika, pia waizi watabadilika, vijana watabadilika, na vijana walevi watabadilika, na hata msikiti pia nao tunaupenda, utabadilisha vijana na walevi, vijana waizi watabadilika. Kwa hiyo nikamwambia sasa tuchukizi, hatuna dukuduku ya kutokukaa na kanisa au misikiti, vyote ni vyetu na kanisa letu, na huku kijijini kuna makanisa 9. Basi nikaomba baada ya hapo nikamwambia shuka, kama utashuka kwa kweli utafika mahali na kanisa. Mimi ndio nilimwambia mara ya mwisho. Baada ya hapo mtumishi wa kanisa Alinipigia simu akaniambia wameitisha mkutano. Mkutano walioitisha, kawaambia karibuni mkutano, hamna shida. Kawaambia vibali mmeshachukua, wamechukua kibali kwa OCD. Nikamwambia ni vizuri pia. Na toeni nakala kwa mwenyekiti wa kijiji, akasema mwenyekiti wa kijiji ana taarifa pamoja na mtendaji. Sasa nikamwambia ni vizuri, kawaambia basi tutakaribia kwenye mkutano wenu. Baada ya hapo ndio wakasema kwamba walivamiwa na OCD ule wa USA ndiye anakuja na maaskari mara kwa mara hapa. Na pia wakumbuke kwamba kituo tulicho nacho karibu ni kituo cha Tengeru, ndicho kituo chetu ambacho cha kupeleka majukumu kama kuna matatizo ambayo yanafanyika ndani ya hiki kijiji. Kanisa kijiji kile kituo cha Tengeru ndicho kijiji chetu, ndicho ambacho karibu. Lakini kule ambao napaswa waende kule Usarifa wanaenda kuchukua ule OCD wa Usarifa. Nakumbuka Jumapili moja kabla hawajaitisha mkutano walikuja hapa wakanikuta. Mimi nikawaambia sijakuta migogoro siku ile, wamenyang'anya maiki mbili. Solomoni nani Shirima pamoja na mke wa Solo wakanyang'anya. Basi mimi nilikukuta hapa, walikuja na mabomu na bunduki tatu, wamejaa gari tele na mabomu ya machozi. Mimi nikawaambia mimi ni mwenyekiti wa mtaa huu na sijaona mtu aliyeumia wala hamna furugu yoyote. Basi wakanichukua tukaingia mpaka kanisani pale, wakacheki yale masipika. Baada ya hapo waliondoka. Baada ya hapo hawakuchukua chochote. Sasa baada ya hapo ndio nikawaambia hakuna furugu yoyote. Basi wakarunda mabomu yao pamoja na bunduki, mashine gani walikuwa nazo. Basi ndio tukaingia kanisani pale. Baada ya kuingia ndio wakaangalia spika pale, wakaona spika kweli watu wa mazingira walizirekebisha vizuri. Basi ndio baada ya hapo kilichoendelea mkutano ndio huo sasa. Baada ya hapo ndio walikuja wakastopisha mkutano.
Mwenyekiti, walikutia ndani kwa sababu gani?
Waliniweka ndani, maana wanasema kwamba mimi TAKUKURU waliniambia natetelea kanisa, na mimi nikawaambia wote kanisa ni langu na Solomoni wa kwangu, wote ni wa mtaa wangu, hakuna mgongoni wala ubavuni. Wote ni watu wangu wa kitongoji cha Mraiweni, kijiji cha Nguruma, kata ya Keri, wilaya ya Meru. Kwa hiyo ni watu wangu wote, ni lazima wote nawabeba. Kwa hiyo mimi baada ya hapo ndio waliponiingiza ndani, nikawaambia yule nani wao wa TAKUKURU aliponihoji, na nikawaambia ni watu wangu. Na baada ya hapo ndio wakanilaza pale Usarifa, nikalala pale. Nikatoka pale saa 4 kesho yake. Kwa hiyo mimi bado niko sijarudi nyuma. Na baada ya hapo waliposimamisha mkutano, waliponyang'anya maiki, niliondoka na askofu wao pamoja na wachungaji, tukaenda mpaka kwa RPC. RPC nilipoona kwa kwamba wanagizagiza kidogo, wakatuelekeza kwa RCO. RCO naye pia tukaondoka nao, nikaona kwa kwamba OCD kule USA tayari ameshawapigia simu. Na mimi nikamwambia tayari OCD wa USA ameshapiga simu hapa, na yule OCD amekaa hapa Arumeru, amekaa kwa muda mrefu kuanzia 2004. Sasa ninaona kwa kwamba atendi anyoki sawa sawa, na anafanya kazi kwa mazoea.
Anafanya kazi kwa mazoea.
Natakiwa kwa kwamba serikali inyooke kama serikali ni serikali ameteuliwa na serikali kuu ya Mama Samia iliyoko madarakani, anyoke kama serikali. Kama ni RPC anyoke, kama ni OCD anyoke kama serikali ilivyotakiwa madarakani, aache kupindapinda. Maana jamii yote iliyoko chini ndio inaangalia jeshi la polisi. Jeshi la polisi ndio walinzi wetu tunaotegemea, pamoja na jeshi la wananchi letu la serikali kuu, jeshi la wananchi WT. Lakini sasa jeshi la polisi kama utapindisha sheria kuja kuonea kanisa, haitatupendeza sio wananchi. Kuna hatua wanatakiwa kuongomba washtakiwe kifungu kidogo cha sheria, maana tayari wanaondoka kwenye kijiji kingine kuja kuleta kata nyingine, kuja kuleta ugomvi kwenye kata nyingine, wanapiganiza jamii. Solomoni ni Usarifa, anakimbia kwa OCD yule ambaye amekaa hapa 2004 mpaka leo hii.
Kwa mazoea.
Akikimbia kule basi wanakuja hapa na mitutu. Kwamba hawajajua kwa ngoma sisi ni kwamba tunanyamaza. Na vijana ni kwamba nawaambia tulieni. Kwa taarifa nzuri, vijana wametulia kimya. Ni kwamba tunatuliza vijana, tunawaambia tulieni, maana hii ni kazi ya Mungu inayofanyika hapa. Mungu akopeshwi. Mungu agopi. Kwa hiyo
Kwa hiyo huenda usingewatuliza kungetokea kitu kingine kibaya.
ingetokea kitu kingine kama sio mimi kuja kutuliza hapa, ingetokea mambo mengine. Maana Jumapili mbili hapa ni mimi nikija hapa ugomvi mara kwa mara, wanafizia siku za Jumapili.
Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji, kwa kweli nalaani kitendo cha watu walioingia kanisani kwa madai ambayo hatuyajui, kwa sababu kusema kwamba kanisa walitaki, hivyo ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu makanisa yanajengwa penye watu. Pale kwenye ofisi yangu ya serikali ya kijiji kuna kanisa liko hapo mita 50. Hapo hapo kwenye kanisa, kati ya ofisi ya kijiji na kanisa kuna mtu hapo katikati na anaishi na familia, hajalalamika chochote, na kanisa linafanya utaratibu wake kila Jumapili wakiwa na mikutano wao wanafanya. Kwa hivyo swala la kisingizio kwamba kuna usumbufu wa kanisa, hiyo si ukweli. Ni kwamba mtu ana matatizo yake, inawezekana labda huko nyumbani kwake basi ana vitu vinavyomsumbua, lakini kiukweli ni kwamba Hakuna sauti kabisa ya kusema kwamba sauti inamsumbua, kwa sababu hata sauti kama kuna malalamiko basi sauti inaweza ikarekebishwa. Ndio maana kuwepo na watu wa mazingira. Sasa kama mtu wa mazingira naye hawezi kufanya kazi kama hiyo, kama amepelekwa lalamiko, alitakiwa aje afanye kazi kama hiyo tu, si watu kupelekana polisi mahakamani. Sasa unamchukua mchungaji unampeleka mahakamani kwa sababu ya ibada, anaingiza ibada. Haina logic kabisa. Ndio pale nasema kwamba mamlaka zilizo juu yetu zinashindwa kuheshimu mamlaka zilizoko chini, kwa sababu wanakuja hawatushirikishi. Ni kama vile wanakuja polisi, wanaitwa, wanakuja kwamba kuna fujo, wanakuja hawafiki ofisi ya kijiji. Kwa hivyo wanakuja wanafanya mambo yao, wanamaliza, wanaondoka. Sisi ni kwamba tunaweza kusikia tu kama watu wengine. Kwa hivyo kama serikali ya kijiji, kama mwenyekiti wa kijiji, kwa kweli wanatukosea kuja kuingia kwenye maeneo ambayo sisi tunayasimamia bila kututaarifu. Mimi ninachowaambia tu wenzetu wa polisi ni marafiki, ni ndugu zetu, ni wafanyakazi wenzetu. Maana mimi kama mwenyekiti wa kijiji nafanya kazi ya jamii na wao wanafanya kazi ya jamii. Ni vizuri tukashirikiana. Pale kuna tatizo, wakaja hata usiku, wakiniamsha hata usiku, mwenyekiti amka, tuna jambo fulani, twende katusaidie, tunafatana. Lakini kama watakuja alafu wanafanya mambo yao wanaondoka, mimi nakuja kusikia baadaye, najisikia vibaya kwamba ushirikiano ule hakuna. Aliyetoa kibali cha mkutano ndio huyo huyo amekuja kukamata. Sasa pale unaona pale kuna mchele mchele pale.
Mchele umetumika.
Na pale kuna mchele kwa sababu gani? Huwezi kutoa kibali alafu unakuja kukamata tena. Na kibali kile na nakala wakaleta ofisi ya kijiji. Waliwapa hao wakaleta. Kwa hiyo tunajua kwamba wanafanya kitu ambacho kiko rasmi. Sasa inashangaza tena kuona kwamba kibali umetoa alafu tena unakuja kukamata.